Healed.
Simama, umepona.
Stand up, you're healed.
Kokote uliko, wewe uliye na magongo, uwe hapa uwe nyumbani, umepona kwa jina la Yesu.
Wherever you are, you with crutches, whether you are here or you are at home, you are healed in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako, inuka.
Stand up with your feet. Stand up.
Uliyekuwa umelala kwenye godoro, simama kwa miguu yako, anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo.
You who laid in the mat, stand up with your feet. Begin to walk in the name of Jesus Christ.
Simama mara moja, anza kutembea sasa hivi.
And stand up at once. Begin to walk right now.
Ugonjwa huo haupo tena.
That disease is no longer there.
Inuka, njoo madhabahuni hapa, njoo madhabahuni hapa
Stand. Come to the altar. Come at the altar.
Apostle, muujiza mwingine, mtoto huyu kutokea Iringa kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea.
kwa jina la Yesu. Nini kimetokea? Ametokea Iringa,
Ametokea Iringa na hajaenda shule kwa mwaka mzima.
amekujaje hapa?
Mama yake alikuja amemshikilia.
Ndio,
Sasa hizi kesi ya mtoto imekwisha, mtoto anatembea.
njoo tembea. Mama alikuwa atembei,
Alikuwa atembei na shule alikuwa anashindwa kwenda.
njoo hapo, umepona. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miaka 3 alikuwa kila akijisaidia haja ndogo inatoka damu.
Damu miaka 3.
Ndio mtume. Miaka 3.
Nini kimetokea?
Baada tu ya kuombea watu kesi zao ziishe, dada ameenda chooni anatoa haja ndogo nzuri.
Ulikuwa unatoa damu miaka mingapi?
3.
Ukijisaidia damu inatoka. Nini kimetokea leo?
Nimekojoa.
Vizuri, hakuna damu.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Hakuna kesi tena. Njoo hapa, pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kesi imeisha hapa.
Nini kimetokea?
Dada kwa mwaka mmoja na nusu alikuwa hawezi kutembea bila hilo gongo.
Mwaka mmoja na nusu.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea leo?
Baada ya maombi amenyanyua gongo na anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Dada kutoka Tanga anasema kwa mwezi mzima alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Aha.
Na alikuwa akishika na usikia.
Ndio.
Baada ya maombi anashika sehemu yenye uvimbe umetoweka.
Tafuta mama.
Hamna.
Kwa mwaka gani? Miaka kwa muda gani?
Mwezi mzima.
Uvimbe ulikuwa unaushika Utafute.
kwenye kizazi. Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kesi zinaendelea kuisha.
Nini kimetokea?
Binti hapa ndani ya miezi 6 alikuwa haoni siku zake.
Miezi 6?
Ndio.
Siku zimekaa,
Siku zimekata. Akafika hapa ili kesi yake ishe, na kweli kesi yake imekwisha. Sasa hivi ameona siku zake.
Binti, umeona siku zako?
Nimeziona mtumishi.
Ulikuwa uoni?
Nilikuwa sioni.
Pigia Yesu makofi mazuri. Binti alikuwa haoni siku zake. Simama hapo.
Mtume.
Amejuaje ameziona? Umejuaje?
Nimeziona zinamwagika.
Umezionaje? Umeenda chooni?
Zinamwagika mtumishi.
Eh?
Zinatoka.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi mazuri. Huyu alikuwa haoni siku zake. Wengine mlikuwa hamuoni biashara zenu, leo mnaziona.
Others you are not seeing your business, to see it everywhere.
Leo utaanza kuziona kila eneo. Kwa jina Aha.
In the name of Jesus.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Miaka 8 mama kutoka Dodoma alikuwa hawezi kutembea bila fimbo.
Miaka 8.
Miaka 8 na amekuja na mume wake hapa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa mama anatembea bila fimbo.
Njoo mama, njoo. Na mume wake njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kesi zinaendelea kumalizwa kwa watu.
Ndio. Nini kimetokea?
Dada huyu tangu kuzaliwa kwake anasema alikuwa anasumbuliwa na tatizo la pumu.
Pumu.
Na hata leo amekuja hapa pumu ilikuwa imembana sana.
Ndio.
Lakini baada ya kusema kesi zenu zimeisha, akasikia kuna hali fulani imemtokea kwenye mwili wake, ameenda kuambia madaktari, madaktari wamempima, amekuta ile tatizo la pumu halipo tena.
Haipo tena.
Halipo tena.
Mama, umecheki?
Amina mtume, nimepona, nimepona kabisa.
Hamna. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kesi yako imeisha yoyote ya magonjwa.
Apostle, kesi zinaendelea kuisha hapa.
Nini kimetokea pale?
Mama hapa anasema mtoto wake kwa muda wa wiki 2 alikuwa hawezi kusimama kabisa.
Wiki 2.
Wiki 2 mtume.
Nini kimetokea?
Leo baada ya maombi anashangaa mtoto wake anamsimamisha, hata hivi alikuwa hawezi kabisa.
Alikuwa hawezi?
Ndio mtume.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama amekuja na binti yake pamoja na mjukuu.
Aha.
Alikuwa hawezi kabisa kutembea na amemleta na bajaji wakasaidiwa na watu kumfikisha hapa.
Ndio.
Lakini mara baada ya upako wa kesi kuisha, mama anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Dada kutoka Kigamboni anasema kwa miezi 3 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Ndio.
Na wakati leo anakuja ibadani kuna mtu ambaye amfahamu alimpigia simu akamwambia huko unakoenda hauwezi kupona.
Hamfahamu?
Hamfahamu, kutoka mkoani.
Alipoamua tu kuja hapa.
Ndio leo.
Anampigia simu.
Mtu anampigia simu anamwambia huko unakoenda huwezi kupona. Baada ya maombi anacheki uvimbe umetoweka mtume.
Huyo aliyekuwa anacheza nawe ndio ameumia leo in Jesus name.
Njoo hapa.
Apostle, kesi ya uvimbe imeisha kwa mama.
Nini kimetokea?
Kwa muda mrefu alikuwa na uvimbe katika tumbo lake.
Aha.
Anasema baada tu ya maombi anagusa ule uvimbe hauoni tena.
Mama, tafuta vizuri.
Hamna.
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 Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, njoo hapa, njoo hapa. Mama yo, umepona, njoo. Watu wanateseka duniani. Ni Yesu tu tumaini la ulimwengu. Ulikuwa na uvimbe wapi?
Tumboni hapo chini.
Chini. Ulikuwa unagusa?
Ilikuwa nauma.
Ilikuwa nauma? Tafuta sasa.
Hamna.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Pigia ni Yesu makofi mazuri. Tumalize.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka kule nyuma.
Amekuja ameshikiliwa.
Amekuja ameshikiliwa na mke wake na mtoto wake.
Sasa hivi Pigia Yesu makofi.
Sasa hivi amepiga hatua amefika hapa.
Njoo. Anatembea mwenyewe. Nini kimetokea pale?
Mtume, dada huyu amesema ametengana na mume wake kwa muda wa miaka miwili.
Ametengana na mume miaka mingapi?
Miaka miwili.
Hawako pamoja.
Hawako pamoja. Na ndani ya hiyo miaka miwili hawana mawasiliano yoyote.
Hiyo ilikuwa kesi kabisa, eh?
Lakini baada ya maombi, mume wake amempigia miss call 3 akiwa yuko hapa ibadani.
ndio, akiwa hapa, Kesi yako imekwisha ya ndoa in Jesus name.
Your case of marriage is finished in the name of Jesus.
Hajapokea.
Hajapokea, amesema hawezi kupokea mpaka ibada iishe kwanza.
Ukitoka tu hapa mpigie.
Amen.
Mwambie nimeona miss call. Unasemaje? Unampenda bado?
Nampenda sana mume wangu.
Basi hiyo kesi imeisha. Njoo hapa. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Najua kesi hizi zimeisha nyingi kwa watu.
I know these cases are finished. Many to people.
Nitakutamkia maneno kwenye hiyo karatasi na utafanya jambo fulani.
I will declare the words onto the paper and you'll do something.
Na kisha utaenda kuichoma mwenyewe nyumbani.
And then you go and burn it at home.
Kama sawa sema sawa sawa.
If it's okay, say okay.
Nini imetokea?
Mtume, mama hapa anasema alikuwa na uvimbe kwenye kizazi kwa muda wa mwaka mzima.
Ndio.
Na leo amekuja anaushika, sasa hivi anatafuta, anasema uvimbe haupo kabisa.
Mama, utafute vizuri.
Hamna kabisa.
Kabisa. Kwa muda gani umeteseka?
Kwa mwaka mmoja.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama kutoka Kahama anasema miaka 3 alikuwa na uvimbe usawa wa ngumi.
Ndio.
Na hospitali alimwambia mwezi ujao tarehe 11 anatakiwa afanyie operation.
Aha.
Baada ya maombi anacheki uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta.
Hakuna.
Minya vizuri.
Hamna kabisa juu ya kitovu hapa.
Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kesi yako hata hapa hukuisema imekwisha.
The case, even those who are saying about you is finished.
Kwa jina. Tumalize na yule.
Mtume, kesi imeisha hapa.
Ndio.
Dada kwa miezi 2 mtoto wake alikuwa hachezi tumboni.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anasema mtoto anacheza kwa fujo.
Pigia Yesu makofi. Kesi imeisha. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Inua mikono juu, sema asante Yesu.
Raise your hand and say thank you, Jesus.
Kesi yangu imeisha.
My case is finished.
Sina kesi tena.
I have no case anymore.
Sina kesi tena.
No more case.
Sina hatia.
I'm not guilty.
Amen. Asante Yesu. Kama mtoto. Jesus. Jesus. Wewe ndio kuna uvimbe?
Watoto ndio.
Uko na uvimbe wapi?
Hapa.
Hamna tena.
Hamna.
Na watoto hauna?
Nao lakini wakubwa.
Wangapi?
Nao 4.
Unataka kuongeza?
Ndio.
Wangapi?
Wawili.
Wawe 6.
Ndio.
Haya. Tayari. Wawe 6. Ni baraka pia. Umepona? Basi. Mbona siku zako? Jesus name. Kazi zote za giza zimeharibiwa. Wewe. Haya.
Ulikuwa huoni siku ngapi? Siku zako muda gani?
Miezi 6 mtumishi.
Sasa umeona.
Baada ya maombi wasema tushike sehemu tunapoumwa, nikashika tumbo. Nikaona vitu vinatoka.
Ukaona zinatoka. Umefurahi?
Furahi sana.
Nenda ukafanikiwe. Amen. Ninyi mliopo hapa mbele
You here at the front, you are healed.
mmepona. Simama.
Stand up.
Simama, umepona. Acha kulia.
Stand up, you are healed. Stop crying.
Ukifunguliwa funguka.
If you are delivered, be delivered.
Ukiponywa pona.
And when you are healed, get healed.
Inuka. Inuka.
Stand.
Inuka. Sogea madhabahuni. Inuka.
Stand.
Sogea madhabahuni. Sogea madhabahuni.
Come to the altar.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Naomba maji. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua juu, sema nimepona. Sema kwa sauti. Kwa jina la Yesu siteseki tena. Yesu ameniweka huru. Ninafurahia kesi imeisha. Sema ninafurahia kesi imeisha. Sina kesi tena. Kwa jina la Yesu. Nimejua na nimeamini. Amen. Nenda kwa kae.